Uhali gani mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Kwa majina naitwa HBOG, behind the camera nipo na Chaupole. Siku ya leo nimefika location ambako kuna kazi nyingi ambazo zinakwenda kufanyika. Kutokana na kile ambacho kitakwenda kuendelea mahali hapa, utakwenda kusikiliza kupitia msanii ambaye niko naye leo kwenye exclusive interview kama hivi. Blaza, habari yako?
Wema ndugu yangu.
Harakati vipi?
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Yes. JOSHUA PROMISE, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mzuri sana upande wa gospel. Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda tungetamani tuweze kugundua siku ya leo, kitu gani ambacho labda kinakuja kufanyika mahali hapa?
Well, napokuja hapa huwaga ni kazi, ni na kazi nyingi ambazo nimezifanya, lakini kwa leo sasa hivi kuna collab ambayo tumefanya na mdogo wangu Nyago, ndo tunakuja kuikamilisha leo video tuweze kuiachia.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Lakini pia unajua kunakuwa kuna ukakasi sana na kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa kutokana na msanii ambaye anafanya gospel na wasanii ambao wanafanya muziki, tunaweza tukasema labda muziki wa kidunia, kitu kama na hichi. Kunakuwa kuna mambo mengi sana labda sio sahihi na nini. Labda kwa upande wako hichi kitu ungetamani ukifafanue kwa namna gani labda?
Kila yeyote aliyempokea Kristo kuwa mwamba na mwokozi wa maisha yake, jukumu lake ni kuwaita wengine waje kwa Yesu. Sasa Nyago hamwimbii Mungu. Nyago anaimba secular ambao ni Bongo Flava music ambayo haibariki, haiokoi, inaburudisha tu. Kwa hiyo ni njia mojawapo kwenda kumvuta aje huko. Na ndio jukumu na ndio wajibu wetu.
Kabisa.
Yeah.
Ya, ukitaka kumaanisha labda uwezekano unaweza kwa kuwepo jamaa pia akaimba gospel. Wimbo kwa ujumla umeimbwa labda ni wimbo wa style gani?
Ni namna ya kumtaka okoke. Wimbo unaitwa Bado Sana. Lazima yeye ninamwambia inabidi aokoke, ananiambia bado sana, lakini kitaeleweka kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote. Ataokoka tu. Na nimemletea Biblia ili aokoke kabisa.
Kweli. Kabisa.
Yeah.
Nilivyofika mahali hapa asubuhi ameniambia kwamba sijui umeibiwa kiatu to licha ya muda huu.
Nilipata changamoto da wakati nilipokuwa nimetoka hoteli nilipokuwepo, kuna kiatu nilikuja nacho nikiacha kwa ndani, nilikuwa nimeshawahi masaa, maana nilimwambia natakiwa nipite mapema pale kituoni, sijui kulikuwepo vurugo, sijui pale kwenye mtamba pale.
Okay.
Sasa nikawa nimesahau kiatu, kuwapigia simu hatujaona. Da, na ilikuwa viatu viwili. Sasa nikasema sasa nimeishiwa, inabidi sasa nianze kutafuta plan B. Yawezekana tungekuwa tumeshachukua teki mbili ama tatu mpaka muda huu. Na ndio moja ya changamoto ambazo tunazokutana nazo, lakini nilazimika nikapata pale kwa Dodolie. Sijui ndio kwa Dodoli pale tukakosa, lakini tukapata sehemu nyingine ndio nipata kiatu nakuja sasa.
Kabisa.
Yeah.
JOSHUA PROMISE, mwaka jana mwezi wa 6 ikiwa sijasahau, kulikuwa kuna Bembe Festival ambao sijui kwetu Bubembe Festival ambayo ulikuwa umeandaa wewe. Unaweza ukizungumza vipi kwa kuwa ndo mara kwanza tunakutana kama hivi?
Kwetu Bubembe ni moja ya tamasha ama festival iliyokuwa kubwa, nilipokelewa kwa kubwa pale kwenye uwanja wa Maendeleo na iko endelevu. Lakini tunaangalia management kwa ajili ya kuwekeza budget, ukizingatia watu wanakuwa ni wengi. Hatuifanyi sehemu ndogo, ni sehemu kubwa, na sehemu kubwa inahitaji watu, inahitaji mazingira kuboreshwa na kufanyia promotion. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kidogo. Kwa hiyo kwetu Bubembe ipo endelevu. Yeah.
Okay. Kuna mmoja kati ya wasanii ambao walionekana wana gospel sana wakubwa wa kule kwetu, ni blaza fulani ambaye aliwahi kuimba wimbo fulani, nimemsahau jina, sijui Aibu ya Kongo. Yes.
Yeah, Shabani Ambini.
Okay.
Yeah.
Labda issue ya kufanya naye kazi kama na hili likaaje, mazingira ni mtu aina gani, vitu kama na hivyo?
Yule ni mzee wangu sasa hivi na ni mzee wetu kwa walio wengi wana gospel, maana ana hatua kubwa ambayo alianza kwenye gospel. Kwa hiyo nilimfisi nikaongea naye, mzee, ni moja mbili, nishike kijana wako twende tukaipeleke Bubembe. Yeye ndo alianza hiyo katika sijui ilikuwa 2005 ilikuwepo Baraka hapo nasoma shule ya msingi. Nikamuona ikaishi ndani ya kichwa changu siku moja atafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nilivyo muinvite akawa so interested na kusema okay, I will. So the end of the day tukawa tumeifanya na ikawa blessed. Yeah.
Kabisa. Kuna kazi ambayo labda uliwahi kuifanya naye?
Yeah, kuna kazi ambayo nilifanya naye inaitwa Ishia, na ipo audio na nafikiri soon tutaenda kukamilisha video pia.
Kabisa.
Yeah.
Yes, asante sana kwa jitihada zako za hapa na pale. Pia mara nyingi kuna watu wengi ambao wanakuwa wanatoka USA wanakuja hapa kwetu, wanakuwa hawana mabodyguard. Kidogo nimekuona una mabodyguard.
Ni muhimu sana kwa sababu kuna changamoto zinatokea katika kazi. Mungu analinda watu. Kwa nini tuna vituo vya polisi hapa?
Kabisa.
Na Mungu analinda watu.
Okay.
Kwa hiyo kuna zimoja vurugu zinakuja pasipo kutegemea, lakini watu kama wanakuwa na ziendo kwa wakati. Sio kwamba Mungu hawezi, Mungu anaweza, lakini roho na akili nazo pia zimtumikie Mungu kwenye vitu inaweza kuharibika. Kuna mtu anaweza kuja kugonga simu ikadondoka ama vitu ikachukuliwa, mtu kama hivi. Laiti kama ningekuwa na wengine kule wangesaidia nisingepotea. Nimekuwa peke yangu, vitu vimekuwa vingi kwenye kichwa. Kwa hiyo ni muhimu kwangu mimi, ni muhimu nikiwa nao kwenye kazi ya so.
Yes.
Yeah.
Kabla hujarudi kazi hii utaiachia ukiwa bado uko huko, hii ambayo unafanya na Nyago?
Nitaachia bado nipo huko. Nitaachia bado nipo huko, nitakaa kwanza Dar es Salaam kama wiki, nitakuwa nimeachia. Natakiwa tushoot leo, kesho kutwa kama ataweza tuweze kuiachia. Haitakiwi kuchelewa kabisa.
Biblia umeleta moja, hajatuletea wengine.
Sasa ni wito kwanza ungali kwake. Wito ikiwa kwa wengi tutaleta kama magunia mabiblia afu itagawiwa watu.
Yes. Unaamini kweli atabadilika?
Ipo hivyo, kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Kwa hiyo atabadilika tu.
Yes.
Pole sana kwa muda wako, lakini pia nikutakia mafanikio mema na kazi njema.
Nimewashukuru pia wana Alobo Vibes TV kuja kunitafuta, ni support ambayo tunazoziomba bado hatujafika, tunajitafuta na namna gisi mnavyojitoa kwa ajili ya kutafuta bila chochote, lakini tunashukuru Mungu, Mungu azidi kuwabariki. Na mimi pia mtafika location ngapi tunafanya, lakini haiwezekani mtachukua zingine tofauti na hizi.
Kabisa.
Niwashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki. Alobo Vibes TV, Mungu akubariki sana. Endeleeni kusubscribe kwa ajili ya more update.
Kabisa.
Asante.
Asante sana kwa muda wako. Mtazamaji ambaye umenikabidhi muda toka mwanzoni hadi kufikia time hii hapa, nahisi kuna mambo machache ambayo tumejaribu kuzungumza na kaka yetu ambaye ni Joshua Promise, mmoja kati ya wana gospel wazuri sana kwa hapa kwetu na Marekani pia. Dondosha comment yako kutokana na mada husika, utakuwa umetisha sana.